Mahojiano ambapo kwa siku hii ya leo nimebahatika kuwa na mgeni si mwingine, karibu studio za TBC.
Sana ndugu mtangazaji.
Mtazamaji huyu ni Delphine Richard, yeye anatoka mfuko wa PSPF. Yuko hapa hii leo kwa ajili ya kutuelezea mfuko huu unahusikaje, unafanya shughuli gani, lakini kubwa kabisa tutaangalia sekta isiyo rasmi, namna ambavyo inaweza ikajiunga na ikanufaika na mfuko huu kwa ajili ya maisha yao ya sasa na ya baadaye. Sasa kwa kuanza katika kipindi chetu, umwelezee mtazamaji mfuko wa PSPF ni mfuko wa namna gani?
Mfuko wa PSPF tu kwa faida ya watazamaji na Watanzania kwa ujumla ni taasisi ya hifadhi ya jamii ambayo ilianzishwa mwaka 1999 kwa sheria ya Bunge, lakini mfuko wa PSPF umekuwa na historia ndefu hapo nyuma. Lakini cha msingi tu ni kuambia tu majukumu ya PSPF, kama PSPF inafanya nini. PSPF inasajili wanachama kwa sababu wanachama ni lazima wasajiliwe ili kuweza kupata namba zao na nyaraka zao ziweze kuhifadhiwa. Lakini pia tukisasajili tunakusanya michango ya wanachama. Ukusanyaji wa michango huko kwa njia mbalimbali, lakini pia kwa kifupi tu baada ya kukusanya ile michango tunawekeza, tunasema uwekezaji tukufu, kwa maana tunawekeza kwa kufuata kwa umakini wa hali ya juu ili kuweza ile hela kuweza kuwalipa wanachama. Lakini pia PSPF kama mfuko wa hifadhi ya jamii una jukumu la kulipa mafao kwa wanachama wake. Kwa hiyo waga tunalipa mafao kwa wanachama na tunazingatia hili katika kufuata kulipa mafao kutokana na wakati na thamani ya ile pesa kipindi yule mtu tunamlipa. Lakini pia tunatunza kumbukumbu ya wanachama. Kumbuke tu ndugu mtangazaji kwamba unapomsajili mwanachama kwa unachukua nyaraka zake ambazo ni lazima uzitunze. Kwa hiyo PSPF tuna mfumo maalum madhubuti wa kielektroniki ambao unatuwezesha kuhifadhi nyaraka za mwanachama zikiwa sehemu sahihi. Lakini pia tunafanya kitu ambacho tumekuwa tukifanya sana, kutoa taarifa kwa wadau. Kwa hiyo tunakuwa na mikutano ya wadau ambao wadau wanakuwa ni wanachama na taasisi mbalimbali ambazo sisi tunafanya nao kazi, kutoa taarifa za mwenendo na shughuli za PSPF, kutoa taarifa za huduma zinazotolewa na PSPF ili kuweza kusabuni mfuko wao. Kwa hilo ndio kwa kifupi PSPF na shughuli kwa ujumla ambazo inafanya. Asante sana.
Kabla hatujaingia katika sekta ambayo sekta isiyo rasmi, miongoni mwa majukumu umesema hapa kulipa mafao, lakini vile vile kutunza kumbukumbu za mwanachama. Mwanachama ambaye atajiunga na PSPF kwa siku hii ya leo, baada ya labda miaka 20 30 ambayo atastaafu, labda anaweza kawa kuna dokumenti zake ambazo hana, kuna nyaraka zake ambazo hana. Nyinyi akija pale PSPF mnaweza mkamsaidia, kwa mfano kama vitu muhimu, kwa mfano kama ile fomu, barua ya ajira, mnaweza mkamtolea mkampa, sababu mmesema jukumu lenu kuhifadhi kumbukumbu.
Na niwaambie tu kwa faida ya Watanzania wote na wanachama wa PSPF kwamba PSPF ndio imekuwa msaada mkubwa. Unajua mfumo wa ajira ya serikali ulivyo, mtu anaanza kazi labda katika halmashauri ya wilaya ya Nkasi, lakini mpaka anakuja kustaafu yuko halmashauri ya wilaya ya Tandahimba. Kwa hiyo unakuta nyaraka zake na kuhama huko kote, basi unakuta barua ya ajira na nyaraka nyingine hana. Kwa hiyo hawa watu wamekuwa wakikimbilia PSPF sababu tuna mfumo wa electronics ambao sisi tuna kitu kinaitwa electronics file system, kwamba mafaili yetu ni ya mfumo ambao ni wa kisasa, ambao sasa wamekuwa wakija katika ofisi zetu zozote zilizoko mikoani, maana PSPF tunapatikana katika mikoa yote. Kwa wakienda na cheki namba zao, wale maafisa kule mikoani wamekuwa wakiingiza cheki namba zao na kuwapa taarifa zao, wanaprintia barua ya ajira, wanaprintia barua za kuthibitisha kazini, wanaprintia mpaka barua za vyeo vyao. Cha msingi tu si PSPF kwa kuliona hilo, tumekuwa pia tukifanya kazi kwa karibu na waajiri. Kwa hiyo tumeenda kutembelea waajiri kukagua yale mapungufu ya nyaraka ambazo wanachama wetu wanazo, ili swala linapofika wakati wa kustaafu isitokee, kwa sababu tuna database, tuna orodha ya wanachama wetu wote na iko kwenye mfumo wa ki electronics. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba huyu ana mapungufu 1 2 3. Kwa hiyo hatumsubiri mwanachama kuja katika ofisi zetu. Sisi tunaenda kumwajiri, tunamwambia tunataka barua ya ajira ya ndugu fulani fulani fulani, ili akitupa tunaweza kuingiza katika taarifa zetu. Ili tunaita ni mfumo ambao ni endelevu ambao kila mwaka unafanyika na umetusaidia sana.
Haya, tukiwa tunaanza, kabla hatujaenda kule kwa mifuko ambayo iko rasmi, Mnasema mnalipa mafao kwa wanachama wenu. Mwanachama wenu ambaye kabla hajafanya maamuzi ya kujiunga, mnamlipa baada ya muda gani? Kwa mfano hii leo mimi Leah Mushi nimestaafu kazi TBC tarehe 30 ya mwezi Machi mwaka 2016 ndio mwisho wa ajira yangu. Mnanilipa lini?
Kwa uzuri PSPF tunaanza kuandaa mafao ya mwanachama wetu miezi 6 kabla ya kustaafu. Kwa maana mwanachama anayeondoka tarehe 36, tarehe 30 mwezi Juni, basi miezi 6 kabla ya kustaafu kuondoka kwake tunaanza kuandaa mafao. Kwa hiyo bila shaka unaweza kuona kwamba kipindi anachoondoka basi anaondoka na hundi yake ambapo inakuwa iko tayari. Labda tu kwa faida ya wanachama ambao tuna wanachama wa kutosha takriban kwa mfuko ule wa lazima takriban 420,000 wamekuwa wakijisajili mpaka sasa. Huo ni mfuko ule mkubwa. Wanachama wetu wengi sana wamekuwa na uelewa wa kutosha, na tunakuwa tunawaambia kupitia maafisa utumishi wa halmashauri na maafisa utumishi wa taasisi, kwa mfano hapa TBC, tunakuwa tunawaambia mtu akifikia umri wa kustaafu basi miezi 6 kabla hajastaafu, hajatoka kazini, basi tunaanza kuandaa nyaraka zake. Hii inatusaidia katika kufanya mahesabu yale kwa utovu, lakini pia hii inamsaidia ule mwanachama ile kipindi anachoondoka basi hakika huyu mtu anakuwa anaondoka na ile hundi yake. Inapunguza usumbufu wa mtu kufuatilia akiwa nje ya kazi. Kwa hiyo tumekuwa tukilipa kipindi kile mtu ambapo anaondoka akiwa kazini, sababu tunaandaa mafao miezi 6 kabla ya yule mtu kuacha kazi au kustaafu.
Sasa tuingie katika hii sekta isiyo rasmi. Sekta isiyo rasmi tunajua kuna shughuli nyingi. Sekta rasmi kwenu kwanza mmechanganuaje? Huyo ni sekta rasmi na huyu si sekta rasmi, na sekta ambayo haipo rasmi mnamjumlishaje katika mfuko wenu?
Labda tu nikwambie kwamba hifadhi ya jamii ni mpango madhubuti ambao ulianzishwa na serikali kwa nia njema tu, na nia hiyo ambayo PSPF tumekuwa tukifanyia kazi, tukitembea nayo, kwamba lengo la kuanzishwa na hifadhi ya jamii na serikali ni kumwezesha Mtanzania kwa serikali yetu hii, mwananchi mwenye umri wa miaka 18 na kuendelea, kumwezesha kumpunguza, kumuondoa kwenye makali ya maisha, ambayo makali ya maisha yanatokana na nini? Na ukosefu wa ajira, uzee, ulemavu, ugonjwa, na pia na kustaafu. Kwa sababu mtu akifika umri wa kustaafu ina maana na kazi tena, kwa lazima kuwe na kipato ambacho kinaweza kufidia ile nguvu ambayo akifanya kazi. Lakini kwa kuliangalia hili tukawa na mfuko huu wa PSPF ambao wanachama, watumishi wa serikali, taasisi mbalimbali, binafsi kwa sasa hivi na mashirika ambayo si ya kiserikali, wanachama wanajisajili na PSPF. Lakini tukasema haitoshi. Sasa hivi Tanzania population ni zaidi ya watu milioni 45. Kwa hiyo ukiangalia idadi ya watu ni zaidi ya watu milioni 45.
Idadi ya watu
Kwa hiyo tukiangalia kuna vijana wengi wajasiriamali, kuna watu wa bodaboda, kuna mama ntilie, kuna mama lishe ndio mama ntilie, kuna madereva daladala, kuna makondakta, kuna wamachinga, pia kuna wavuvi, wakulima. Hawa watu ndio asilimia kubwa ya Tanzania, vijana ndio nguvu kazi iko kule. Sasa PSPF tukaanzisha mpango wa uchangiaji wa hiari ambao unasema, ambao umekuwa gumzo hapa mjini sasa. Mpango wa uchangiaji hiari ambao mtu yoyote mwenye umri wa miaka 18 na kuendelea, awe Mtanzania, awe na kipato ambacho ni halali, hilo ni la msingi sana, awe na kipato ambacho ni halali, basi anaruhusiwa kujiunga na PSPF. Na anajiungaje? Kujiunga ni rahisi sana. Tuna fomu zetu inaitwa FN1, fomu ya usajili namba 1, ambayo ile fomu haihitaji barua ya mtendaji, haihitaji barua yote ya kumtambulisha. Inachotakiwa ni picha ambayo inapachikwa pale, passport size ambayo inapachikwa kwenye ile fomu, na taarifa zake anazojaza kwenye ile fomu za wategemezi kama mke, watoto, lakini pia namba za simu, mahali anapoishi. Hii tumeweka fomu rahisi ya kumwezesha kila Mtanzania ambaye ni mjasiriamali, kwa maana mvuvi, mkulima, machinga, watu wa bodaboda ambao wengi wamejiunga, ambao tuna takriban wanachama zaidi ya 55,000 mpaka hivi tunavyoongea, ambao hiyo rahisi wao kujiunga, na wakishajiunga tunatengenezea namba za wanachama ambazo sisi tunaita cheki namba, na tunampa kitambulisho chake ambacho ni cha smart card ambacho kina picha na pia kina namba yake ya wanachama, ambapo tunampa na njia za uchangiaji, ambapo njia za uchangiaji tumerahisisha, tumeweka katika njia za mtandao kwa njia
za kampuni za simu.
kampuni za simu, kwa maana kuna njia katika simu ya Tigo, Airtel Money, M-Pesa, lakini tumeenda mbali, tumehamisha mpaka Max Malipo.
Kwa maana popote unavyoona kibanda cha Max Malipo, mwanachama wa PSPF anaenda na kadi yake katika mpango wa uchangiaji wa hiari, anaweza kuchangia akiba yake akiwa katika kituo chake cha shughuli yake anayofanya.